Kaanza kusikia naye anaita kwa nguvu. Fana, anaita jina mtoto Fani. Fani. Wewe mtoto anashika. Akaanza kuchanganyikiwa na mimi nikaingia sasa. Naomba bibi kuna nini? Kuna nini mdogo wangu amekuaje? Amekuaje? Sema mtoto huyu ameshapoteza maisha huyu. Mwanamke mjinga atasababisha uzazi wake unateketea. Kamwangalia bibi. Kamba bibi, namaanisha huyu mdogo wangu amekufa hivi, amekufa? Mbia, unauliza jibu. Mama yenu atawaua mmoja mmoja. Mama yenu ni mchawi. Mtaani wanasema bibi ndo mchawi na baba. Tena wao wananiambia mama na bibi ndo wachawi. Akasema ina maana mdogo wangu amekufa huyu. Nikasema hamna, hajafa, mnanidanganya. Nikamtamkia neno gumu. Labda kama nyie ndo mnataka kumuua, huyu mdogo wangu ni mzima. Yaani nimemleta tu jana, leo kuja kwenu hapa amekufa. Ulimleta ni mzima, sijui ni na nini. Basi akatoka paka mwambia mtoto fulani, mwite baba mkubwa wako huko, mwite babako huko aje sokoni huko. Yule mtoto akakimbia akaja. Sema mtoto tayari, wakaja pale wakasema tayari mtoto tumempoteza. Ise. Niliumia. Nikasema nikimkuta baba peponi na mama nitahoji kwa kweli. Hivi nini hiki? Sasa nikatoka hapo, mazishi akaendelea na baba wakaenda kule Bangwe wakampa taarifa. Nikasema lakini hivi kule bibi amepata taarifa? Nikawauliza nyie bibi wa kule mzaa mama mmemwambia? Unamuuliza nani hapa? Nani anaenda kwenye ule mji wa kichawi? Yaani nikawa ni vita kati yao, vita. Basi mazishi yaliendelea, yule mtoto tukaa amepotea hivyo. Basi nikajiuliza hivi kwa nini hata kile kipindi mdogo wangu ananiambia nitoroke, kwa nini sikutoroka? Sasa basi nikarudi mimi baada ya kama wiki, nikarudi kule, maisha yakawa yameendelea. Nikawa mjamzito, melea ujauzito kwa tabu hivyo hivyo. Ikafikia kati ya yule kijana akananiambia mimi sikukuoa, naomba unielewe, ila nimekupa pango la kuishi, kwa utakapoyaona maisha yangu ya ilivyo usichukie. Nikasema sawa. Hiyo siku ananiambia mchana, jioni nikamwona anakuja na dada usiku kama saa 4. Akaniambia wewe kama ni huko sebuleni katandike ukae ulale huko, mimi hawa ndo nao wapenda, wewe ulijileta wewe mwenyewe ukang'ang'ania, kwa utakalo leo navumilia. Na mimi sijui kwani akili ya shida ziisha zidi, sikuona kama tukio gumu, nikawa sawa, hamna shida. Akaja huyo dada akakaa asubuhi saa 12 akaenda. Basi maisha yangu yakaayo. Hatimaye nikajifungua mtoto wangu wa kwanza akiwa na umri mdogo sana. Nilibeba mimba na miaka 12 naenda 13. Nikajifungua mtoto salama tu, zahanati tu ya kinani hospitali hapo Bitale. Nilivyotoka humo, hata ile kuja kuulizia kwamba kuna mtoto hapa amezalika, hamna. Mamake ni mzee. Dada yake akaja. Alipopata taarifa dada yake akaja. Kanikuta nakula viazi, nimejifungua, ndo chakula hicho hicho. Yaani nimekonda. Unatamani umshike ule mtoto basi useme sijui Mungu basi afanyeje, yani upotee wewe. Ule dada yake alivyokuja kama emea vimboga, akasema ise, huyu mtoto. Akamwita yule kaka akamwambia kila kitu kina mipango kaka, ishi na huyu mtoto. Acha kuamini hivyo. Ama ukiishi na hii familia mpaka na wewe uwe mchawi, wewe unaongea tu. Hawa ni wachawi sana babake. Yaani unaona wanateseka hivi, ni watu walishawaua. Huyu mtoto hakika unavyomuona hivi ni mchawi huyu. Muone tu hivi ni mchawi, hata mimi mapigo yake nimeshamuona. Wananichomea na mama yake. Wewe unakaa mjini ujui. Si ndo tunajua masifa walionao hawa. Najiuliza mimi ni mchawi. Najua hata dawa sijui. Wala hata sijawahi kuona kitu chochote cha eti ni uchawi. Najiuliza sasa bora ningekuwa nao tu uchawi, hata nikamua hata baba kwanza, ili labda tungepataga amani mwanzoni. Yaani unatamani labda hata ningekuaga mchawi. Basi maisha kama yameendelea. Mtoto alivyokuwa kidogo akafikisha miezi 3. Siku moja nikaenda kule kwetu kuna vibanda vya picha.
Basi nimekaa humo, nimeangalia, wazo likaja, hivi kwa nini sitoroke tu? Nasikiaga huko Mwanza, wapi da, wanasema kuna kazi za ndani, kuna nini. Hivi nimekaa humu namaanisha nini? Si niondoke tu na huyu mtoto si ni wa kutupa tu, naacha hapo naondoka, wakitaka watafanya wao wanavyojua. Basi kweli nafsi kanituma hivyo. Nikarudi kama huyu nitamuiba tu hela hawa. Nikarudi pale nikaa natafuta hata siku nipate nafasi sasa ya kuiba hela nitoroke. Nikabahatisha siku moja hela. Nikawa nimeiba ila sio kwenye huo mji. Kuna mji hapo tulikuwa tunachota maji. Sasa tunachota maji, mazoea yakawepo. Nikahisi kwamba hapo kunawezekana kunaweza nikapata hela. Halafu walikuwa wananiachia ufunguo. Kwamba kwa kuna wanafunzi, watoto wao ni wanafunzi, kwani mji una uzio mzuri pembeni, ama kuna mtu watoto wanaitoga na gari, mama bado yuko kwenye biashara zake. Sasa naacha ufunguo pale, watoto wanakujaga wanachukua. Sasa hiyo siku nikajitia mimi ndo mimi. Kaenda nikafungua, nikaingia. Nilivyoingia nikakuta vyumba vya nje vya watoto wake, ni sijui ndo na vya wapangaji, kwa wapangaji havina kufuli. Nikaingia mle. Nilivyoingia nikafunua funua godoro, ni ile wizi wa haraka, kafunua funua, kweli nikaona hela zilikuwa kama 60,000. Nikasema Mungu, naomba tu unistiri nitoke hapa mimi, nitoroke nihame mkoa. Basi nilivyotoka hapo nikaenda nikakuta yule mtoto wangu. Nikamwangalia, nafsi inaniambia nichukue, nafsi nyingine nasema acha. Unajua kuna kwenda utapata mateso gani? Huyo tuna mdogo wako umeshateseka naye, huu naye acha wateseke. Roho tena inaniangalia, najiuliza, au mtoto nimfanyeje, nimpe sumu? Mawazo yakaya ukatili tu muda huo, sina namna. Basi nikasema ngoja nimwache hai. Nikatoka. Nikapanda gari. Nilienda kwanza kupandia ambaye nilichukua ndoo kama nafuata maji. Nikakutana na vivi gari vidogo huko kwetu wanapenda kuita mchomoko. Vimetokea Mkongoro. Nikasimama nikapanda. Nikashuka Mwandiga. Niliposhuka Mwandiga nikachukua usafiri ili niende sehemu fulani inaitwa Kasulu. Kweli nikafika hilo eneo, mtoto nimeacha. Nilipofika pale Kasulu nikakaa sehemu chini ya mti nikaanza kusema mtoto wangu nimemweka tumboni. Nikaanza kuwaza sisi kukosa uelekeo ni wazazi wetu, na maana mimi na mtoto wangu tena namkosesha tena uelekeo na yeye. Nikasema nifanyeje? Nirudi nimchukue mtoto. Nafsi ikasema potelea mbali, mimi ngoja tu niende. Kweli nilipofika pale nikasema mimi nataka kwenda Mwanza stendi ya Kasulu. Nikapata tiketi nikaja hadi Mwanza. Mwanza nishuka sehemu inaitwa Sengerema. Sengerema nisikia tu anaita Sengerema Mission. Nikashuka. Kushuka nikaona kuna hospitali, alafu kuna jengo tena lingine huko watu wanaingia wanatoka. Mimi nikapita hiyo njia, nikaanza kwenda tu uelekeo ambao siujui. Nikatembea tembea hivyo, lakini nilivyo tu naonekana ni mtu mwenye hali ya uzazi. Kifua kimejaa kwa sababu nilikuwa na mtoto wa miezi 3. Nikatembea kidogo, nikakaa sehemu kagiza, yani nilishuka hapo giza inaanza tena, giza sasa ikawa inazidi kukolea. Sasa nikaenda sehemu nyuma ya nyumba ya nyumba nilipokuja sasa kujua ni kwa mwingine mama hivi kwa Kisabato. Nikakaa nikaegamia. Nikaanza kuwaza mwanangu saizi imekuwaje hivi, na yeye tayari nimempoteza kimaisha kama sisi wamevyotupoteza wazazi. Nikakaa hapo nikajikuta kumbe nalia. Sasa watu walioko ndani nikajisahau kama niko kwa watu, nikaanza kulia. Huyo mama anatoka nje, we binti, kwani unalia hapo? Na kwa nini ni hivi? Sisemi tu, nimekaa kimya. Nikiongea nasema mbona kama muha huyu Kiswahili chake cha Kiha huyu. Mbona niacheni tu jamani, nisaidieni, sameheni tu, nikae tu hapa hapa, niacheni. Wakawa wamenichukua wakanipeleka ndani. Mama alikuwa ni Muhaya. Akaniuliza, we binti imekuwaje? Nikamhadisia, nikamwambia mimi ni hivi na hivi na hivi.
Sema aisee, pole. Ila sikumuelezea sana maisha tangu nimezaliwa. Nilimwambia tu kwamba mimi nimekimbia ndoa ya manyanyaso, mtoto nimetupa. Nikamwambia tu ukweli. Akasema usijali, mtoto atakuwa. Akaongea na mume wake. Sasa mume wake alikuwa yuko maeneo ya visiwani. Sasa mimi nasikia tu anaongea, kuna binti amekuja hapo huko kisiwani anaweza akakufaa, sijui nini na nini, sipajui sasa huko visiwani ni wapi. Nikaa nimekaa. Hiyo siku sasa nikapewa chumba nikalala. Nikaingia humo ndani nikalala, usingizi hauji. Lakini katika maajabu ya Mungu, usingizi ukaa kama umekuja. Ile unakuja nikasikia tena naitwa kwa jina langu, fulani, fulani, fulani. Nikastuka. Nastuka, bibi yangu akunizaa kabisa. Yaani bibi mzaa baba kabisa amekaa pembeni yangu. Ananiangalia kwa jicho kali. Nikamwambia bibi, umenifuata wapi? Na umepitia wapi? Na umejuaje kama niko hapa? Yaani kila napoenda mnanifuata. Umepitia wapi? Toka hapa ni kwenye mji wa watu bibi, umekujaje? Ananiambia sikiliza. Usifikiri kumwacha wewe mtoto kwamba ndio dawa. Wewe utateseka tu. Yaani utateseka mpaka unakufa, mpaka mama yako siku tumpate atusaidie yule mwanangu atoke jela. Lakini kama mtaendelea kucheza hii michezo mnaocheza, utaumia tu. Yaani wewe ni wa kuteseka. Asubuhi tena hiyo hali sikujua iliishaje au alipoteaje, lakini nikaanza kujiuliza ni ndoto au ni alikuja kweli. Yaani hapo ndo nikawa nakosa ushahidi kwamba ni ndoto au ni ukweli bibi ameniambia haya maneno. Basi mimi nikapelekwa hadi kule kisiwani. Nilivyofikishwa kwa kisiwani kwa kuna unabeba mabeseni, mnaenda kubeba dagaa, mnakuja mnaanika, mara kuzigeuza, mara sijui kuzifanyeje. Wakati huo yani nipo mdogo, ila sasa basi nimepelekwa na huyo huyo baba, huyo mume wake na huyo mama alikujaga kanipeleka. Basi hatimaye nikamwambia hivi, mimi nikafika huko sasa nikakutana na baba mmoja ni Muha. Katika yale mazoea alikuwa yeye anauza duka. Yale mazoea naenda pale, akasema wewe binti ni wa Kigoma eh. Kwa nini mdogo hivi umekuja kufanya kazi hizi? Afu huku ni pabaya. Huku wanawake walioko huku. Wewe nashangaa kabisa. Kwa nini? Nikaa nimemuelezea, akasema huku hapakufai mwanangu, unaonaje mimi nikutoroshe ukafanye kazi zingine, nikupeleke kwa mke wangu hata ukaoshe vyombo kafagie, bora kuliko huku kisiwani pabaya, utachezewa tu kwa lazima, utaumia. Nikasema basi sawa. Akanipeleka sehemu, akanivusha hicho kisiwa, akanipeleka sehemu inaitwa Mchangani. Hapo Mchangani tena akachukua usafiri mwingine
Mlikuwa mnavuka kwa nini huko visiwani?
kwa boti. Yani tulikuja na meli, yani kutoka Sengerema kuna barabara tulipita, siwezi kujua ni barabara gani, ila kabla tujafika tena huko Mchangani tulivuka tena kivuko. Tena hicho kivuko tulivyokivuka tena tukaenda barabara, tena tukafika sehemu tena inaitwa Mchangani, tena wakasema tuvuke na maji tena twende sasa huko kisiwani, sijui wanaita Ito, sijui Ito, kama sijasahau. Basi tulivyoingia huko hicho kisiwa, ni hivyo sasa alivyonitorosha akanileta huko Mchangani. Tena akasubiria meli kwa usiku, akanipakiza mimi kwenye meli, akaongea na mke wake. Ilivyokuwa nikakuta mke wake kweli alikuwa ameshapewa maelekezo na yule msimamizi wa mle kwenye hiyo meli, akanipeleka, yule mama akaja akanichukua. Tukaenda sehemu moja inaitwa Busweru, akanipeleka kule. Basi nikawa nimekaa kule mwaka mzima ukawa umeisha. Nafsi huku inanitokota na nakiri kabisa kule nyumbani na mtoto. Nimekaa nilivyokaa, hatimaye kijana wake huyo mama akawa amekuja pale. Alivyokuwa amekuja nikamwambia mimi huwa na mtoto. Yule mama alikuwa mkali, hakuwahi kuwa rafiki yangu. Sasa lakini huyo kijana wake alivyokuja nikamwambia mimi na mtoto nilimwacha huko. Tamani niende nimuone, na mimi roho inauma, inauma sana. Lakini sasa katika hali ambayo walikuwa wakinishangaa, nilikuwa sitaki mtu, yani kukaa karibu yangu. Yani mimi nilikuwa nataka nikikaa nikae mwenyewe. Na wao usijifanye eti mimi nimeharibu uje unishauri eti hapo wanafanyaga hivi. Yani kwa sioni uthamani wa kuambiwa wala sitaki hata mtu aniambie kitu. Yani ninachoweza kufanya ndo nifanye. Sitaki ukaribu na mtu, yani binadamu wote naona kama vile yani Mashetani, yani sitaki mtu anishauri hata kama ni kweli. Basi sasa ile mama ikawa ni changamoto, akawa ananiona tu hivyo, asema huyu anamlaumu mume wake, huyu binti ulileta hapa, yani haambiwi. Ana kiburi, anaweza kukaa hapo haongei na mtu sijui nini na nini, alafu ule uchungu eti sijui ni mtoto sijui ni nani, ikawa sina, sitaki. Asa yule kijana alivyokuja akawa anaongea na mama yake, kwa ametoka huko mashuleni amehitimu huko sijui chuo Morogoro, akaja akamwambia huyo binti ameshaathirika kichwani, mtakuwa mnamlaumu tu bure. Huyu binti hayuko sawa na mengi nyuma. Ndio maana unaweza kumshauri kitu akakwambia kitu kingine. Yaani unaweza kama mnaongea hivi anakujibu hiki. Huyu binti hayuko sawa. Basi yule kijana akasema sasa mimi nitakupa nauli kamwangalie mtoto wako, nitakusaidia na kuhurumia kwa kweli. Yeye alikuwa ni mtu wa kusikiliza, yani anakusikiliza kwamba hivyo ulipatwa nini na nini, mbona kwa nini uliacha mtoto wako? Basi mimi ulikuwa mwezi wa 12 nakumbuka. Nikarudi tena Kigoma. Nikafika pale Kigoma, sikuenda kwa taarifa yoyote maajabu ya Mwenyezi Mungu, wala sikuambiwa na mtu yote kwamba njoo. Yaani mimi tu roho yangu niende. Nafika najiuliza nimefika tena Kigoma Bitale, nikaenda. Nafika nasalimiana watu, kuna mtu alinijua fulani, ni wewe aise, sijui na nini. Aise, na aise mama njoo tu, yani sijui atapona. Nikaanza kujiuliza watu wanahisi nimekuja kwa sababu ya tukio, mbona mimi nimekuja mimi mwenyewe? Bibi yako yuko hoi sana. Sasa na mimi nikashangaa, kipi yani kimenisukuma, afu bibi alikuwa muda huo yuko hoi sana sana. Nikafika napitiliza, nifika nyumbani nikakuta kuna vitoto tu, vitoto vya kwa baba mkubwa pale nyumbani kwa bibi, ila wengine hawapo. Nikaulizia baba alishatoka jela, sema babako alitoka, lakini baadhi ya mali zake nyingi ziliuzwa, babako yupo. Roho ikastuka. Nikasema nirudi niende nifanyeje au itakuwaje? Na nikajiuliza hivi mama alishawahi kuonekana? Hamna. Je, mdogo wangu tunayefuatana mlisha hata kumuona? Akasema hajawahi kutokea. Nikaenda hospitali ile alikuwa amelazwa Bitale. Nilipofika mle hospitali nikakuta ndugu wamo wengi sana. Kila mtu alishangaa kuniona pale. Nikafika nikaenda karibu kabisa nikamwangalia bibi. Roho, yani muda mwingine namwangalia anateseka ila kuniona akaa kama kuna kitu anataka niambie ila anashindwa. Akasema mwingine alikuwa hapo pembeni, yani bibi yenu huyu ana vifundo na nyie unaona anavyoteseka kikuangalia, toka hata humu utalaaniwa wewe sijui nani. Kama mimi sitoki, kwani nimemfanyia nini mimi huyu bibi nisha kumfanyia nini? Ndoa ya mtoto wake na kijana wake mnatuhukumu sisi. Mimi nakosa gani? Nimefanya nini? Uliwahi kumwibia sijui mkungu wa ndizi, sijui uliwahi kumwibia mapera? Kama nifanyeje sasa, nina njaa, ningefanyaje? Au sio makosa ya kunihukumu mimi? Alinipa chakula, yeye ni watoto wa mtoto wake, mbona alitunyima chakula? Kweli chakula nilimuibia, lakini wao sumu ya baba na mama imetuangukia sisi, mnatumiza hivi kwa nini? Bibi anahangaika sasa, ananiangalia, mwisho akaninyosha kidole. Mwingine mama alikuwa amelazwa pembeni, akamwambia we binti muombe msamaha bibi yako. Mimi potelea mbali, simuombi msamaha, sijawahi kumkosea, sijawahi. Akanisonta kidole na kunikazia kweli. Lakini hatima kuongea hawezi, ila macho yanaona, yani yuko hoi. Wakamleta pale nyumbani. Akaja shangazi. Shangazi ambaye naye nazaliwa na baba, ambaye huko alikoolewa wanamuita Mamba. Sijui kwa nini walimuita hivyo, labda roho yake tu. Yani nilikuwa ni familia ya watu wakatili, yani sijui kwa nini walijulikana hivyo ni wakatili, haijulikani labda. Basi shangazi akawa amekuja pale, wakawa wanamuuguza uguza mama yao, wanamuuguza uguza. Mimi huko mtoto wangu sijamuona, na kumbe walihama. Yule kijana na mama yake walihama sehemu fulani inaitwa Ujiji. Basi mi niko Bitale, nikasema ngoja nifunge safari. Kumbe na yule mtoto alimpeleka kwa yule dada yake wa mjini. Yule kijana alimpeleka kwa dada yake, wenyewe akahama. Nikasema nitamsakua tu mwanangu ili nimuone.
Basi bahati isivyo bibi akawa amefariki. Alivyofariki wakaita wajukuu kwenda kuosha, nikagoma. Nilikuwa nimekaa pale, wakasema wajukuu wote sijui njooni mfanyeje fanyeje, nikasiji, afu mimi sio mjukuu wake. Kakataa, nikamwambia mimi siingii. Uko hapa kama raia, kama mnanifukuza nifukuzeni tu, sioni umuhimu mimi wa ndugu wa aina yoyote. Hata kama ni babangu afe hapa nazika, sina shida na ndugu. Nachokibaki naangalia nafsi yangu. Na ninayemuomba duniani ni Mungu tu aje nikutanishe na mdogo wangu basi. Hao wengine Mungu tu atajua mwenyewe. Nika wamestili, walivyostili ulizuka ugomvi pale wao wenyewe ndugu, kati ya dada watu na wengine wakagombana sana, wakagombana, akijulikana wanachogombania nini. Gombana sana, waligombana sana. Yaani kugombana mpaka misiba inahamishwa. Msiba ulikuwa umekaa hapa, mara mwingine anachukua watu wake wanaenda tena huku. Yaani wakati huo baba alikuwa amepanga mji ule, mji wake waliuza sababu ya hiyo kesi. Basi.